Okay, kwa hakika mtalii ni mtu ambaye anayekuja pale na anataka kila kitu in his favor, kila kitu kimwendee vizuri, lakini anapokuja mara nyingi akipata changamoto hakitamfurahisha, lakini unapomfahamisha polepole anafahamu na anakuta kumbe niko sawa, mimi ndo nilikuwa na makosa, nimefahamishwa niko sawa, kwa sababu kazi yetu lazima iwe na ile content ama ile tunaita customer care.
Kuhusu utalii.
Sasa bila customer care huwezi fanya hii kazi.
Ah. Asante sana, mi nimeshukuru sana kwa muda wako.
Sawa bro.
Unajua most of the time watu na find men in uniform, they are not that friendly, but I appreciate you are one of a kind.
Yeah. Friendly, yeah.
Tunawapenda sana, tunaombea Allah awajalie.
Thanks.
Labda swali tu, huyo kazi yenu kule msituni haiboeshi?
Yes. Yes. Ah, haiboeshi kwa sababu unapofanya kazi kwenye mazingira asilia, wewe utasikia sauti za ndege, utasikia sauti, picha, utaona sura za wanyama, viumbe tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hivyo wewe hufai, na kama pengine utaona unaboeka, basi una tatizo lako ambalo unafaa kuombewa ama kuona kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Mm. Hebu rudia tena pale, you being young.
Yeah.
Nini siri ni gani?
Nimesema siri kwanza ni kusimama katika misingi ya Mungu ili ya kwamba itakuepusha wewe kutumia mihadarati, kutumia vileo ama kufanya mambo ambayo yatakupelekea kumwasi Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Cha pili, mwili wako ni kama vile gari, lazima ufanyie saa yote service.
Mm. Mm.
Service ya mwili ni kufanyisha mazoezi.
Mm.
Unafanyisha mwili mazoezi, alafu kula vyakula vyenye afya, usikule vyakula vitamu, kula vyenye afya.
Mm. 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 Mm.
Basi na ukikuwa mtoto mtulivu, kijana mtulivu, mwenye kufata amri za Mwenyezi Mungu, basi utabaki kama mimi.
Mm.
Utakuwa kama mimi.
Hapo kwenye uniform hapo umesema ili ikwe complete hii ni nini na nini yani?
Mm.
Kwa mfano kama hii ndio official kabisa hii.
Sasa hii ni official uniform ya KWS na tuko na aina kadhaa za uniform ya KWS.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukienda kama mimi nikiwa maeneo yangu ya msituni niko na uniform hii na niko na ile ingine tunaita Desert Storm ama Desert Combat working dress, tuko na ile, and then we have tuko na ceremonial dress ile inakaa koti, tai, umepata? And then ukienda upande wa marine utakuta tuko na uniform pia ingine hizi na zinaongezeka ingine nyeupe na kuna ingine inaongezeka ya blue, tutaita samawati ama tutaita gani ya blue.
Mm. Samawati.
Haya, iko hiyo pia pale.
Mm.
Kwa hivyo tuko na hizo uniform.
Mm.
Sasa hii labda siku ile nyingine nitakuja hapa utanipata niko na uniform nyingine tofauti.
Ngoja, kuna swali la mwisho kabla nini. Ati sasa tumeambiwa sisi watu wafupi hatuwezi pata hii kazi.
Mm.
Hebu ni ukweli, ni ukweli. Hebu tuiseme hapa. Ni ukweli watu wafupi si rahisi, yani
Sasa
Watu wafupi waweze
kigezo kimoja cha kazi za forces na kazi za askari huwa watu wafupi hawapati.
Yeah.
Huwa shida nini huwa?
But they cannot see the shortcomings.
Okay, si watu wafupi hawezi pata hizi kazi.
Okay.
Unajua hizi kazi pia ukisoma ni advantage kwako. Si tunao maafisa ambayo ni wafupi, lakini ukiangalia kitabu nacho kiko sawa, ndiposa utakuta kuna cadet officers.
Naibu wa rais.
Umenipata eh? Kuna cadet wale wameandikwa kama cadet, hajaandikwa kama recruit.
Recruit.
Unanipata? Sasa mostly utakuta ukianza recruit, kigezo cha wewe kuwa na height pia kipo pale pale. Lazima uwe na height ndio uweze kuandikwa.
Naam.
Lakini iwapo utaandikwa through application, kuna vacancy imetokea, wewe umeandikwa as a cadet ama as a management trainee officer, then hiyo si kigezo, hiyo si kigezo.
Okay.
Lakini ukiwa umeenda kwa kiwanja kama vile mimi nilienda, basi utajikuta lazima kigezo cha height kiko pale pale,
Mm.
Kumaanisha una mbio pia.
sababu ukiangalia mimi si mrefu si mfupi, lakini nimefikia kile kiwango kinatakikana na mbio pale pale.
Eh. Mm.
Kifua lazima kiangaliwe, kama umevuta nyingi hauruhusiwi pale, kwa sababu kifua kitakataa.
Eh.
Asante sana.
Kina mambo yake kile.
Eh.
Kwa hiyo
Vijana wamesikia, mwache mihadarati. Ukijaza kifua na mambo mengi, stress, mihadarati, pombe, bugizi, sijui cospas, vitu vyote hivyo. Basi amesema hutapata huko. Alafu uongezee sasa, anze kupiga gym, alafu baki huku chini.
Unabaki chini sasa, utaenda na hii kazi paka umche Mwenyezi Mungu.
Ongeza kitabu sana.
Hii kazi weka Mungu mbele na utatoboa.
Amen. Amina. Asante.
Changamoto ni nyingi, sawa.
Ah.
Kwa hivyo mimi nafurahi kuwa Lulu FM Studios na nitazidi kuwafanya kazi na nyinyi, na ili tufanye kazi ya conservation ama ya uhifadhi pamoja.
Asante sana.
Uhifadhi ni mzito, wataka teamwork. Kwa hivyo niko tayari kufanya kazi na nyinyi.
Okay.
Asante.